Jambo la pili la Mheshimiwa Msigwa kuhusu zuio la wafanyabiashara kuingia mashambani na kununua mazao ya wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimsikiliza Mheshimiwa Faharia Shomari alivyouliza swali lake la nyongeza, alionyesha wazi kwamba kitendo hicho kinawaonea wakulima. Na sisi tumekuwa tukisema pia kwamba unaponunua shambani hata kipimo cha kununua hakipo. Mtu anatazama tu shamba anasema hapa nitakupa shilingi 60,000, kumbe mavuno halisi yatakayokuja kupatikana pale ni shilingi 200,000. Kwa hivyo tunachokifanya ni kuweka tu utaratibu ambao utahakikisha kwamba mkulima haonewi na mfanyabiashara haonewi. Haki bini haki. Wewe kama una shida mkopeshe pesa, auze mazao yake akulipe pesa. Lakini kuliko kukadiria kwamba hapa utavuna tani 1, kumbe shambani iko tani 5 na unateka advantage ya umaskini wa mtu kumfanyia biashara ambayo sio halali. Kwa hivyo ndio maana utaratibu unawekwa wa masoko ambayo utazingatia usawa na haki kwa pande zote mbili.